Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa likitaka mataifa yote duniani kufanya maadhimisho haya siku ya tarehe 15 Mei ya kila mwaka, siku ambayo Umoja wa Mataifa ulitaka mataifa yote yaitumie kutafakari, lakini kuona namna gani familia zetu zinatimiza majukumu yao ya malezi, lakini pia na ustawi na maendeleo ya jamii yetu. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya kimataifa ya maadhimisho haya kwa mwaka huu ni imarisha maadili na upendo kwa familia imara. Imarisha maadili na upendo kwa familia imara. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu hii inatuasa na kutualika sisi wote tuone umuhimu wa kuimarisha maadili katika familia zetu, lakini pia na upendo, tukijua kwamba tukifanya hivyo basi familia zitakuwa imara, na familia zikiwa imara, jamii zitakuwa imara, na jamii yote ikiwa imara, maana yake taifa litakuwa imara, na kwa ujumla basi jamii ya kimataifa pia itakuwa imara. Kwa kauli mbiu yetu inatuasa na kutukumbusha umuhimu wa kuimarisha maadili, lakini pia upendo katika familia zetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, familia ni taasisi muhimu kwa ajili ya ustawi wa jamii yoyote ile. Familia bora huzaa jamii bora, na malezi yanaanzia katika ngazi ya familia. Hivyo siku ya leo ni siku muhimu na inatukumbusha na kutupa wajibu kama wazazi, kama wanafamilia, kuhakikisha ya kwamba tunaishi katika maadili, kuwalea na kuwatunza watoto wetu, lakini vile vile kuimarisha upendo ndani ya familia. Ndiyo somo kuu la siku hii ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa Dodoma, hasa hapa eneo la katikati, kuna wakati tuliwahi kupata changamoto kubwa ya kuwa na watoto wengi sana ambao walikuwa hapa wanazurura mtaani, na wengi wao pia walikuwa wakivuta gundi. Ukiwauliza changamoto yao kubwa ilikuwa ni kutokuelewana ndani ya familia kwa wazazi na kupelekea familia kutengana na mwisho wa siku wao kuishi maisha magumu. Tunatumai siku hii ya leo kwa waseminishaji waliopo hapa tutapata fursa ya kuweza kuielimisha jamii yetu namna bora ya kuweza kuishi ndani ya familia na kutunza tunu hii kubwa ya ustawi wa taifa letu la Tanzania. Hivyo.